Shalom shalom, mtu wa Mungu, na kukaribisha katika studio zetu za Platform. Kipindi ni Kapu la Vipaji na mimi ni host wako Augusto Tabib. Leo tumepata fursa ya kutembelewa na binti ambaye anamtumikia Mungu kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili. Si mwingine ni Glory Nisajile. Huyu ni mwanafunzi lakini anamwimbia Mungu pia. Kwa hiyo ni mwanafunzi wakati huo anafanya huduma. Tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, lakini tutakwenda kujifunza pia kupitia mahojiano haya ambayo tunayafanya pamoja naye. Nikukaribishe uwe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri katika wewe, hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako minasimama, siteketei, siangamii, sigarigishwi, uko na mimi, misiteketei, siangamii, sigarigishwi, uko na mimi, nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei, katika wewe minasimama. Asanteni sana The Platform kwa mwaliko huu wa interview. Kwa majina naitwa Glory Nisajile, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na namtumikia Mungu kupitia uimbaji. Karibu jiunge nami katika kipindi hichi mwanzo hadi mwisho na ubarikiwe. Mpaka sasa nina nyimbo 6 ambazo nimeziachia katika platform zangu zote za YouTube, Audiomack na Boomplay, pia utazipata hapo. Nimeanza kuimba nikiwa mdogo kupitia madarasa ya kanisani kwetu ya Sunday School. Nilikuwa nikijifunza kuimba huko na kupitia experience kutoka kwa wazazi wangu, ndugu zangu wote ni waimbaji. Kwa hiyo nikawa nimepata experience hiyo na nikagundua kwamba na mimi ninaweza kuimba. Na mwaka 2019 nikaanza rasmi huduma yangu ya uimbaji na nikaanza kuachia nyimbo zangu hizo. Muda wa shule ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo muda ambao unabaki Jumamosi na Jumapili nautumia kwa ajili ya huduma. Na hivyo ndivyo ninavyoweza kumanage muda wangu wa huduma na masomo. Kama tunavyofahamu, kila kitu na kila tunavyofanya huwa kina changamoto. Na mimi pia nilikutana na changamoto kwa sababu katika huduma yangu mimi nilikutana na watu ambao walinikatisha tamaa. Na nakumbuka siku moja kwamba nilikutana na mtu akaniambia, wewe hauwezi kuimba, una sauti mbaya na hautofika mahali popote. Lakini namshukuru Mungu katika yote, alinisaidia na nikakabiliana nayo, na sasa hivi ninatoa nyimbo zangu vizuri, namshukuru Mungu, watu wananipa support na nazidi kuendelea. Kuhusiana na fedha na vitu vyote vinavyohusiana na uimbaji, wazazi wangu ndio wanahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa katika Kutoa video, katika kurekodi nyimbo na vingine vyote vinavyohusiana na huduma yangu. Wananipa sapoti kubwa katika huduma. Kwa hiyo sipati ugumu wowote katika kuomba fedha kwa sababu mama yangu ni mwimbaji na anawiwa zaidi na anabarikiwa zaidi na huduma ya uimbaji. Kwa hiyo swala la mimi kuingia katika uimbaji na swala la kurekodi nikiomba fedha huwa haiwi na ugumu wowote, wananisapoti kwa 100%. Nisajile Foundation ni taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo mimi nimeianzisha ikiwa ni mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lengo kubwa ya hii taasisi ni kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, nikimaanisha yatima na watoto ambao wapo mashuleni na wanapitia changamoto katika kufanikisha malengo yao. Kwa hiyo tunajumuika na kuwakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali tukiwa na lengo la kuwasaidia watoto wao kwa kuwatembelea katika vituo vya watoto yatima pia na mashuleni, kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mimi nimeokoka mwaka 2013, ndio nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia mafundisho ambayo tunafundishwa tukiwa Sunday school, tunahimizwa kwamba ukiokoka Yesu anakuwa maishani mwako, anakusaidia katika kila sehemu, anakuwa ni kama msaidizi wako. Kwa hiyo nilifanya uamuzi huo wa kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu na kuacha dhambi zote za duniani na anasa na kuwa katika malezi na mambo ya kimungu. Kwa sasa sina mahusiano kwa sababu kila kitu kina wakati wake na mimi pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo muda ukifika mambo mengine yatakuwa sawa. Msanii wa gospel ambaye anani-inspire sana ni dada Angel Benard. Ni mtu ambaye nikimfuatilia naona story yake kuanzia alipoanza na mpaka alipo sasa, ni anani-inspire kwamba niendelee kupambana zaidi, kwamba na mimi nitafika malengo yangu. Kupitia huduma yangu ya uimbaji natamani kwamba watu wazidi kubarikiwa na wazidi kuponywa kupitia nyimbo, na pia natamani niweze kufikia malengo ambayo Mungu ameniwekea na nafasi ambayo Mungu ameniwekea, kufika mbali zaidi kihuduma. Mimi sitamani mafanikio ya kipesa wala umaarufu, ila ninachotamani ni kwamba watu wazidi kubarikiwa na wazidi kuponywa kupitia nyimbo hizi ambazo ninaimba.
Kuhusiana na nabii wa ukweli na kuja kwa manabii wa uongo nyakati za mwisho.
Kiukweli mimi hata sijawahi kujua kama huu ni wa kweli au wa uongo. Sijui hata nisemeje.
Okay.
Every day in my life umekuwa mwaminifu, mwema kwangu. Umenipa hata zaidi ya lile hitaji la moyo wangu. Najiuliza nikupe nini cha kulinganisha na wema wako, ila bado sijaona wala sijapata kamwe. Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini Mungu wangu, kwani wanifurahisha. Nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini Mungu wangu, nikupe nini Mungu wangu, kwani wanifurahisha. Kama fedha, nyumba, mali haziwezi linganisha upendo wako, basi mimi nitainuka, nitasimama kulisifu jina lako. Umenitoa mbali Bwana, umeniweka mahali nisikostahili. Kupitia nyimbo ya Nikupe Nini Niliupa jina wa nyimbo Nikupe Nini kutokana na mambo ambayo Mungu amenitendea. Nikizungumzia masomo yangu ni katika matokeo ya kidato cha 4, matokeo ambayo niliyapata ni sikuyategemea kwa sababu nilikuwa sio msomaji sana, na muda mwingi unakuta nina huduma, muda wa kusoma ninasoma kwa kiasi sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba alinisaidia, nilifaulu, nilipata marks nzuri ambazo zikanifanya kuingia advance, na katika darasa ambalo nilikuwa nasoma nilishika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo hayo, ndio maana nikaona nimwambie Mungu nikupe nini kwa yote ambayo amenitendea. Mimi pia ni mwandishi wa nyimbo, kwa hiyo nyimbo zangu zote huwa naandika mwenyewe, na namshukuru sana Mungu kwa kunipa kipaji hiki na kipawa hiki cha utunzi wa nyimbo. Asanteni sana The Platform, Kapu la Vipaji kwa kuwa nami. Unaweza kunipata kupitia platform zote, YouTube, Audiomack, Boomplay na other social medias kama Instagram, Facebook kwa jina moja tu, Glory Nisajile. Na asanteni sana kwa kuwa nami na Mungu awabariki sana. Uniongoze, uniongoze, uniongoze ili nifike salama. Uniongoze, uniongoze, uniongoze ili nifike salama.
Naam, na hayo ndo yalikuwa mahojiano yetu kwa siku ya leo, mimi pamoja na mgeni wetu Glory Nisajile. Na imani umejifunza vitu vingi, lakini kuna namna umebarikiwa kufuatia mahojiano ambayo tumeyafanya na mgeni wetu kwa siku ya leo. Kipindi ni Kapu la Vipaji na mimi ni host wako Augusto Tabibu. Wakati huu ni kukaribishe kulike, kucomment na kushare pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu, usisite kushare pamoja na ndugu na jamaa zako. Asante na kwaherini mpaka wakati mwingine. Yes.